Tumekutana hapa ili kuzungumza kuhusu mwenendo wa utekelezaji wa miradi ya kupeleka umeme vijijini. Sisi kama serikali haturidhiki na kasi ya utekelezaji wa miradi hii. Naomba nirudie. Sisi kama serikali haturidhiki na kasi na mwenendo wa miradi ya kupeleka umeme vijijini. I want to repeat in English. We as government are not happy with the progress in the projects in which we have contracted you. Sasa kuna baadhi ya changamoto ni za upande wetu sisi kama serikali, kama wakala, lakini pia baadhi ya matatizo yanatokana na ninyi wakandarasi, na kwa sehemu kubwa ndiyo hivyo. Sisi serikali tumetimiza wajibu wetu. Mtakumbuka kwenye huu mradi mkubwa wa REA 3 round 2 kulikuwa na changamoto ya kupanda kwa gharama za vifaa kwenye soko la dunia kwa maana ya waya na transformer, na mkasimama kufanya kazi kwa sababu mlishindwa kununua vile vifaa kutokana na bei ya mkataba kutoendana na uhalisia wa bei. Sisi tulichofanya, nadhani baadhi yenu tulikutana Dodoma mwaka jana, tukawasikiliza, tukabadilisha mikataba, tukawaongezea na pesa. Pamoja na kwamba hatukuwajibika kufanya hivyo kwa sababu ule mkataba haukuwa na price variation provisions, lakini tukaongeza pesa za umma ili muweze kumudu gharama za vifaa ili miradi iende kwa kasi. Pamoja na yale, pamoja na serikali kuwaongezea pesa ili muweze kununua, bado kasi hairidhishi. I want to say it in English. With the challenge of increasing prices for transformers and conductors in the markets in which you buy these things. So the price increase posed challenge to the implementation of this project. So as government, we did our part. We met with you, we renegotiated the contracts, and we added more money to the contract value so that you are able to afford these equipments. We did not have to do it because the contracts did not include price variation elements, but we did it anyway so that these projects can proceed. Despite that, still the progress has been slow, and that has been disappointing. Kwa hiyo sasa, huu mkutano sio wa furaha sana. Huu mkutano ni wa mahuzuniko na manunguniko kutoka upande wetu, tukiwawakilisha wananchi kwamba haturidhiki na namna mnavyofanya kazi. Wiki kadhaa zilizopita tulikuwa tunasaini mikataba, nikazungumza na baadhi ya wale waliokuwepo pale, lakini tukaonelea tukutane wote. Na siku ile tulisimamisha kusaini mkataba wa kampuni tanzu ya TANESCO ETDCO kwa sababu walikuwa nyuma sana, na tukasema hawastahili kazi mpya. Nakumbuka hii ni kampuni yetu sisi, imeingia, imeshindana, lakini kwenye kusaini tukasema hapana, hauwezi kuchukua kazi mpya wakati kazi ulionayo inalalamikiwa na uko 30% kati ya 80% unazopaswa kuwa. Sasa nataka niseme kwamba huu ndio utakuwa mwenendo mpya. Moja ya sababu ya kwanza kuwaita ni hiyo, kwamba kuanzia sasa, na mtakuwa mmeona Wakala umetoa masharti mapya ya kuingia kwenye zabuni kwamba hauwezi kupata kazi mpya kama kazi ulionayo sasa uko chini ya 60%. Kwa lazima uwe juu ya 60% ndipo unapoweza kupata kazi mpya. Okay. Kwa hiyo sasa tukifanya mambo kwa utaratibu ule ule na hakuna matokeo na unaendelea kufanya yale yale bila matokeo, huo unaitwa wenda wazimu. Doing the same things, expecting results. So tuna wakala na sisi wizara tuko katika mchakato wa kubadilisha kabisa namna nzima tunawapa kazi, namna nzima tunatathmini hizi kazi, na mwishowe hatima yenu kama wakandarasi wa miradi ya REA. Naomba nirudie ili tuelewane vizuri. Wakala na sisi serikali tuna vikao hivi tunavyozungumza kuhusu kuangalia namna mpya tunavyowapa kazi, vigezo tunavyovitumia, namna tunavyowatathmini, na hiyo itapelekea baadhi yenu msiwepo kabisa kwenye hii biashara ya kupeleka umeme vijijini. Wanasema kwa Kiingereza wenzetu wasikie. The agency and the government are in consultation to change the way we procure, to change the way we assess, criteria, and everything. And this will have an implication for some of you, whether or not you continue to be REA contractors, because we are tired of doing things the same way and expecting different results. This is a very serious message because we are spending a lot of public money, yet there are a lot of complaints from the people, from members of parliament. Sasa sisi serikali hatuwezi kuwekeza kiwango hiki kikubwa cha fedha alafu bado wananchi wanalalamika na wananung'unika, kwa sababu baadhi yenu mnaenda kule hizi site mnaziabandon, hamtoi taarifa, hamrudi, hamuongei na mtu. Kwa hiyo matokeo yake ni malalamiko kila pahala. Sasa mimi staili yangu sio ile ya kufukuza fukuza, vunja mkataba bila kufuata utaratibu, lakini tutafuata taratibu zote kwenye vitabu kuhakikisha kwamba tunawaengua ambao wanasababisha tulalamikiwe.